Alipokuja hapa Bungoma alitangaza kwamba mambo ni matatu. Nasi kule Luanda tumesema kweli tumekubaliana na yeye mambo ni mangapi? Kwa sababu alipokuwa anatafuta kura na kuongea wananchi, alidanganya mwananchi wa kawaida kwamba anaenda kuleta maisha ya gharama iko chini. Lakini katika Biblia ambayo watu wanasoma, ambaye yeye mwenyewe anasema anasoma, kuna mwananchi alikuwa anaitwa Zakayo mtoza ushuru ambaye alitoza ushuru mingi zaidi. Mnamjua sio? Yule Zakayo alipanda kwa miti juu. Lakini Yesu akamwambia Zakayo, shuka chini. Yule Zakayo, Biblia ukweli ni kwamba alishuka wapi? Lakini huyu Zakayo wetu wa Kenya amekwama wapi? Halo? Huyu Zakayo wetu wa Kenya amekwama wapi? Basi naambia Zakayo wa Kenya mambo ni matatu. Ya kwanza, ashukishe bei ya bidhaa iwe kwa wapi? Hiyo ni ya ngapi? Akishindwa ya kwanza, yeye mwenyewe ashuke wapi? Halo? Ashukishe bei ya bidhaa chini. Akishindwa hiyo, yeye mwenyewe afanye nini? Akishindwa kushuka chini, sisi wananchi kutumia power saw tutakata miti aanguke chini. Wangapi hapa wako tayari kukata miti? Wakate miti ili huyu muungwana aje chini. Basi leo tuko hapa kusema kwamba kule Vihiga tumesema kwamba tunakata miti. Hapa Bungoma mnasema vipi? Kwa sababu huyu majuzi ameongeza bei ya kila kitu, bei ya kila kitu imeongezwa. Hata amesema kwamba kijana wewe unapotaka kuchumbia msichana wenyewe unalipa tax pale. Sasa inakuwa unafungia msichana macho shilingi 10,000. Ukiingisha kwa nyumba shilingi 50,000. Hiyo ni mzuri kweli? Imekuwa ni ngumu kuishi hapa Kenya, sio? Hata pia kukufa imekuwa ni gharama. Afadhali uende kufia Uganda ukuja uzikwe nyumbani.